Mathayo 11 na ule mstari wa 28 na mpaka 29 pale. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Matthew chapter 11 verse 28 through 29. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa naenda mpaka mstari wa 30 through verse 30. Kwa hiyo unaona anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hatuwezi kupata hiyo raha tunayohitaji kama hatujakabidhi mizigo. Kutubu ni kama kukabidhi mzigo, ni kutua mzigo. Kwa kila mmoja ajue mzigo alio nao. Kule kijijini kumekuwa na zoezi la kuendesha kuchapa watu wanaodaiwa kuwa ni wachawi. Sijui wale wanaochapa nao ni wachawi wenzao, sijui. Lakini wameendesha huo mchezo, wanasema tunatafuta mizigo. Na ikaonekana wamepata mizigo mingi tu. Sasa hii comment mizigo walioipata ni aina gani, lakini wanadai wanatafuta nini? Mizigo. Sasa hata humu tukiwa na wanaoweza kuchapa watabaini mizigo mingi ambayo watu hawajafanyaje? Hawajaitua. Na kwa kuwa tunakwenda mbinguni, tunatakiwa tutue mizigo yetu. Katika ile Ebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 14, Hebrews chapter 12 verse 14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Utakatifu. Utakatifu ni kitu kinachopatikana baada ya jambo la mstari wa kwanza wa Ebrania 12, Hebrews chapter 12 verse 1. Maandiko yanasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, basi tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Kwa hiyo ukisoma nasema ili tuweze kukimbia vizuri inabidi tuweke mizigo, tutue hiyo mizigo. Kwa hiyo kutubu maana yake ni kutubu kwa maana ya kutua mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, wewe una mzigo gani? Una mzigo gani? Muulize tena. Kwa nini tunapaswa kutoa mizigo? Unajua nikwambie kitu. Jambo la kwanza, hakikisha unaamua. Kwa Kiingereza unasema kuwa serious. Hakikisha uko serious na safari ya mbinguni. Kinachotokea ni kwamba watu wengi hawako serious na safari hii. Yaani wamezoea sherehe, kwa hiyo wakija kanisani wanajua pia wamekuja kwenye sherehe. Ni kweli inawezekana ni sherehe, lakini kanisani ni mahali pa kusaidiwa, kuwekwa sawa, ili tukitoka hapa safari yetu iweze kuendelea. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko serious na safari au amemaanisha kusafiri, ni lazima ajitahidi kuangalia mzigo usiofaa kwenye hiyo safari, ili huo mzigo aachane nao. Bahati nzuri kuna watu wanasafiri leo, wengine kesho. Kila mtu lazima ataondoka na mzigo unaomfaa kwa ajili ya safari hiyo. Huwezi kuondoka na kiatu kingine hata kama unakipenda, lakini unaamua kama hiki ndio kiende kwenye safari, sawa. Lakini hakikisha unaenda na nini? Na mzigo ambao ni special kwa ajili ya safari. Katika safari ya mbinguni kuna mizigo tunataka kuwa nayo, lakini kuna mizigo hatupaswi kuwa nayo. Na mzigo mzuri wa kwenda nao ni ule mzigo halali. Kuna mizigo mingine sio halali, lakini kuna mizigo mingine ni halali. Amen. Kwa mfano, mzigo wa uongo, huo sio mzigo halali wa kwenda nao. Huo ni mzigo mbovu, yuko mwenye nao mkabidhi mzigo wake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa serious na safari hii. Muulize mwenzako, uko serious na safari? Kwa hiyo sikubali kukaa kanisani kama mtu mshabiki, hapana. Hakikisha uko kanisani ili uelekezwe kupasayo. Uwe serious. Ziko baraka zinazopatikana kama utakuwa serious. Kwa hiyo kuna baraka zimekwama kwa sababu you are not serious. You may not be blessed because you are not serious.
Nakumbuka siku moja nikiwa Changanyikeni, narudia kauli hiyo, nikasikia sauti ya Mungu. I heard the voice of the Lord saying, if my people will hear my voice and obey what I tell them, they will be blessed. Unaona, they will be blessed. But many of them are already blessed, but their blessings are pending. If my people will hear my voice and obey what I tell them, they will be blessed. Although many of them are already blessed, but their blessings are pending. Kwamba kama watu watasikia sauti yangu na kufanya kila ninachowaagiza watabarikiwa. Ingawa wengi wamebarikiwa tayari, lakini baraka zao ziko kando. Hiyo sentensi inauma. Au unasikiaje wewe? Hiyo sentensi haiumi? Na si tu kwamba nimesikia tu, wengine wakawa naota, nasema nikawa naota naona sijui kuna vitu gani vimekwamia mahali. Nini kimewakwamisha? Unaona? Kwa hiyo lazima tuwe serious. Hebu mwangalie mwenzio usoni. Mwambie hivi, uko serious kweli? Wewe kila siku naonywa tu. Are you serious? Jamani, hivi unajua Mungu yuko vizuri sana. Mungu anatuwazia mema. Lakini anachotafuta, anatafuta mtu ambaye yuko serious. Na wengine tumekwamishwa na wengine. Kuna mtu yuko serious lakini rafiki yako hayuko serious. Ndiyo maana mkikaa mnaongea mizaha tu. Na ujifunze kama unakuwa serious, umtambue rafiki yako ambaye yuko serious. Sikae na mtu anayekukwamisha. Hata kama mnakaa chumba kimoja, hama, bora ukae peke yako ukiwa serious. Hello, hapo mniambia, hamnisemi amina hapo. Watu wanapenda pokea gari. Haya, inua mkono hivi kama ni ufunguo tikisa hivi. Hakuna, huo ni uongo, mimi sikwambii. Mimi hapa nakufundisha kanuni. Nataka kupata nyumba, gari, tena sio moja, upate nyingi kabisa. Ziko kanuni. Hello? Lazima uwe serious. Ukienda shambani na mtu ambaye yuko serious, unashangaa na siku hizi simu watu wanaenda nazo shambani. Mtu yuko busy na simu. Anakupigia mtu simu halafu mada hazieleweki. Anakuongelesha dakika 45 anakuongelesha tu. Pokea simu mwambie karibu. Ukiona visivyoeleweka mwambie utanipigia baadaye niko shamba. Unaendelea na kazi. Watu wamekuwa wavivu. Unapigiwa simu uko kwenye kazi ambayo haihitaji usimame. Mnaongea mada nyingi ambazo hata hazina maana. Katika hizo ni ipi mada ya hela humo? Kuna mada ya hela humo? Mada ya hela haipo. Haya, mada ya mbinguni haipo. Simeongea ujinga jinga tu. Ndio maana mnakuwa masikini sana. Najua moja ya sababu ya umasikini kwanza ni kukosa nini? Kazi ya kufanya. Kutokuwa na kazi ya kufanya, hata kama unaomba mpaka unatembea hewani, ila huna kazi, lazima uwe masikini. Lakini jambo la pili uwe masikini ni kama mtu unajua mwingine analala mpaka anapita kiasi. Mwingine anaongea mpaka anapita kiasi. Hakuna mbea mwenye hela. Hata umusi wamo, si ndio? Nipe mmoja nikuonyeshe, alafu niulize ana ngapi hela? Anazo. Hakuna mbea mwenye hela. Wambea wote hawana hela. Hawana hela wambea wote. Hizi kuku wanazokula wenzio, mbea hawezi kula kuku mara kwa mara. Kwa sababu hayuko mbea mwenye hela, hamna. Wambea wote hamna. Tena mbea mwingine anakuletea kwako, anadowea na ugali wako wa mchana ale hapo hapo. Hakuna mbea mwenye hela Nyabange umemwona hapo. Wambea wote hawana hela. Wenye hela wote tunaowafahamu, ulishamkuta kwa anapeleka uongo, hamna. Kwa hiyo umasikini mwingine ni kwa sababu ya aina ya maisha. Unajua tukiamua, nataka niwaambie, tukiamua, kwa maneno mengine tukiwa serious, tunaweza kufanikiwa. Ni kuamua. Ni sasa mbona mimi nimeshaamua? Wewe mbona bado mbea, uliamua lini? Kwa sababu kishaamua shika moja. Utashika mangapi sasa? Wewe mwandishi wa habari wewe na kazi tena wewe. Hapa nakwambia mchungaji, naomba nitafutie kazi yoyote mimi ndafanya. Tusidanganye hapo, unaweza kazi yoyote wewe. Maandazi yenyewe huwezi kutengeneza, maandazi tu. Unaweza kazi gani? Nitafutie kazi yoyote. Tukikwambia kuna kazi ya kuna contractor ya kujenga labda gorofa, unaweza hiyo? Mwambie kazi yoyote. Wewe una uwezo gani wewe? Haya, nafasi ya udaktari imetokea, unaweza? Tafutie kazi yoyote. Yaani mtu akiwa mbea sana, mwisho anasahau kwamba kuna kazi zingine haziwezi. Yeye akiinuka tu anaona zote naziweza tu. Mwambie jirani yako, tubu dhambi uwe huru.
Mwambie nikusikie vizuri, tubu dhambi uwe huru. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa huru bila kutubu dhambi. Ufunuo 21:8. Bali waoga, fungu la kwanza. Maana ikisema waoga sio muoga mmoja. Bali waoga. Fungu la pili, wasioamini. Alafu fungu la tatu, wachukizao. Fungu la nne, wauaji. La tano, wazinzi. Fungu la sita, wachawi. Fungu la saba, waabudu sanamu. Fungu la nane, na waongo wote. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Yaani mimi nikae kila siku tunakutana hapa kila Jumapili, halafu nenda motoni, halafu nimenyamaza. Ni sawa kabisa namna hiyo. Nafanya nini hapa? Ama umefuata nini hapa? Kwa hiyo siwezi kuwa hapa halafu nikuchekee tu, najua wewe unaenda motoni wewe. Pamoja tutakufundisha kutoa michango, natoa michango lakini nakuona wewe unaenda motoni. Huo mchango wa heri uache. Na wale wazee wanaosumbuka, mbona wengine wagumu kutoa michango? Wengine sio kwamba ugumu umeanzia pengine, wengine dhambi. Weka wote, si mnao majina. Leta moja moja nikwambie dhambi zake. Hizo zimenyonya nguvu. Kwa hiyo na ni ngumu kwa sababu huwezi kutoa wakati unajua mbinguni huendi. Bwana asifiwe. Nimetumia hilo tu ili uelewe kidogo, kwa sababu aliye na roho wa Mungu huwa ni mwepesi kwenye mambo ya Mungu. Wewe unamsikia nani? Wezi wa zaka wote ambao watoi zaka wote, haipingiki kwamba ni wana wa nani? Ni wana wa nani? Narudia tena, wana wa nani? Wa Ibilisi. Mbona ongee kwa nguvu, najihurumia. Haya, sema wewe mwenyewe, wana wa nani? Watu wakitoa sasa, mchungaji ametuambia wote ni wa Ibilisi. Sasa sikiliza, mzinzi anaenda wapi? Si motoni? Ni mwana wa nani huyo? Mwizi ni wa nani? Mbea ni wa nani? Kwa hiyo nihojiwe kwamba hawezi kuniambia mimi ni wa Ibilisi. Sasa ni wa nani tukuulize? Tukuulize ni wa nani? Mzinzi, mwizi, muongo, mbea. Wewe ni mwana wa nani wewe? Si wa Ibilisi tu. According to the Bible, you are not a child of God, but you are a child of Satan. You are not going to heaven. You are going to hell unless you repent. Kwa usipotubu motoni ndio nyumbani kwako. Ngoja nirudie kidogo. Yabangi kuna watu hawaelewi. Yaani ukiona unaanza kushindwa mchango, unaanza kushindwa zaka, unaanza kuweza umbea, unaweza kuweza uzinzi. Yaani wala mimi siko hapa kufariji mtu. No. I am here to tell you the truth. Niko hapa kukwambia ukweli. Sio kuja kutia moyo. Ah, naona kwa kweli umependeza huko vizuri. Hamna, naenda motoni. Na moja ya kazi Mungu alinipa ni kuhakikisha haendi mtu motoni, labda amepinga mwenyewe. Ni kukwambia ujue usiende motoni kama bahati mbaya. Hapana. Hakuna mtu wa utukufu atakaye kwenda motoni kwa bahati mbaya. Utakuwa umeenda kwa makusudi. Maana dhambi yako unaijua na moyo wako unakushuhudia. Ni mwizi, ni mzinzi, unajua. Ni muongo, unajijua. Ni mbea, unajijua. Kwa nini tudanganyane hapa? Kwa nini nikubembeleze? Wewe unawekwa kwenye chumba na muuni, alafu kirudi hapa wewe unishangaze kwa lipi? Mchungaji, kuna mchango gani umesema unataka kutolewa? Mimi natoa zote. Hata kama zote bado motoni unaenda. Hatuendi mbinguni kwa kuweza kutoa hiyo sadaka yako. Tunaenda mbinguni kwa toba. Mwambie mwenzio tubu uwe huru. Yaani mimi nikutie moyo tu. Kisa nataka watu tuwe wengi, niwapeleke wapi? Maana wote nitakaowaita wewe ni maelfu, ninawaita wote. Ajenda yangu moja niliyoagizwa na Mungu, kuwaonya juu ya dhambi zao. Sina ajenda nyingine. Sina ajenda nyingine. Mwingine juzi amesema mimi siwezi kukemea, wanaokemea waendelee, mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi naweza kuambia watu walete hela. Anaweza hilo tu. Mimi naweza kukwambia uache dhambi. Basi Wala nisikubembeleze sana, nikutie moyo sana. Maana kuna wengine siku hizi wameamua eti siku hizi ni soko huria, ili upate mtu kanisani inabidi upunguze mengine. Mwingine akana niambia tumekaa, mimi nafikiri ni mchungaji na amepewa wito, kumbe wengine wamejibandika tu pale. Ananiambia mchungaji, unajua watu wa siku hizi yani wanataka tu kubembelezwa, sijui wanataka nini maana ukiongea anahama. Si muhame wote, kwani shida iko wapi? Mimi niko hapa kwa sababu uko hapa nikwambie neno la Mungu. Haupo na mimi naenda kwenye kazi zangu, sasa mimi nachunga hewa. Eti mimi nachunga hewa. Maana mwingine anasema mimi hata kama kuna mawe na hubiri, injili ya mawe sijapewa mimi. Injili ya miti sijapewa. I have the gospel for the people. I don't have the gospel for the stones, for trees. No, my gospel which God has given me is to preach the people, to tell them the good news. To tell them that if they not repent, they are going to hell. They are not going in heaven. Kwa nini nikudanganye? Eti. Yaani akaniambia yule pastor mpaka nikaona sasa huyu. Nimebakiza nifute namba yake ya simu. Wewe. Asema siku hizi yani kama uzinzi ndio kabisa. Yani kama kwangu nimeamua tu ninyamaze, watajijua wenyewe. Wewe. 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 Yaani ninyamaze na mzinzi zinzi kanisani. Eti watajijua wenyewe. What are you doing here? Unazuia nguvu za Mungu kanisani. Halafu ninyamaze. Najua kuna mtu hayuko serious, hajui anako kwenda, hajui kwa nini yuko pale. Mimi sitaki nikae kama shati. Mnaona tu shati linapepea kama mchungaji, kumbe ni shati tu. Hapana. Nataka ukiona shati langu ujue pastor akatokea pale. Hivi unajua kiwepo mzinzi, nguvu ya Mungu inapungua kanisani. Nguvu ya Mungu inakata kwa sababu Mungu hana ushirika na wenye dhambi. Ukituanzishia umbea, Mungu anapunguza nguvu yake hapo. Ndiyo maana wakati mwingine wengi mmefilisika, wengi hamna maisha. Marafiki zenu mkawachunguze. Halo? Wewe unaongea na yoyote tu, wewe uchunguzi vizuri. Kama rafiki yako ni mzinzi, huendi mbali, mimi nakwambia. Kama rafiki yako ni mbea na mmeweka urafiki sana, hamwendi mbali. Mbaya zaidi, kuna watu wamechanga biashara ya pamoja, hapo ndio mtaula wa chuya. Nakwambia, huwezi kushirikiana na mtu aliyelaaniwa, mbarikiwa mmoja na aliyelaaniwa mmoja. Siku zote uharibifu na nguvu. You have to be careful. Lazima uwe makini hapo. Bwana asifiwe. Zaburi 1:1. Zaburi 1:1. Kuna watu hawanielewi. Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Tunapozungumzia shauri la wasio haki, maana yake ni anasema asiyekwenda, maana yake watu wanakaa wanajadili ujinga, halafu mmojawapo anatoka naye ameupokea, anaenda na kufanyia kazi, maana yake amekwenda katika shauri la wasio. Ukishafanya hivyo na wewe unasema ni mfanyabiashara, hauna biashara hapo, na biashara hewa haiwezi kwenda. Wewe lazima ukubaliane na watu wa Mungu watakatifu wanaosema dhambi ni mbaya. Hao ndio ukubaliana nao. Hao wanaoweza kuzungumza vyovyote ubovu ubovu hivi, ukatae na wakuelewe umekataa. Eti mimi nimeogopa nisimkwaze. Kwa hiyo unamkwaza Mungu kuliko mtu huyu. Mtu ni nani wewe? Eti naogopa nisimkwaze. Heri mtu yule asiyekwenda katika nini? Katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Katika njia ya wakosaji hajasimama hapo. Watu mnapapaswa mashavu na vibaka wahuni. Alafu kitoka pale sasa, madam tu sijazini, kwa hiyo mimi hakuna. Wewe ni mzinzi tu. Aliyekugusa alikuwa na ajenda gani? Mbona ulikinga kichwa kama mwenye degedege? Na nisikiza vizuri. Yaani mimi nawauliza, yaani kizazi hiki kina shida mno. Mimi sio wa zamani sana, lakini miaka ya nyuma nimejaribu kuona mlokole wa miaka hiyo. Nimejaribu kuona binti mwimba kwaya ilikuwa ni marufuku kusimama na muhuni yote barabarani, haiwezekani. Na wakikuona tumesimama na kijana tu umeonekana na kijana yule sio wa kanisani, unatengwa. Kweli si kweli? Wale wengine mmezaliwa jana tu, hamuelewi. Binti alikuwa akisimama, binti, yani kwanza nguo anayovaa ni nguo ya kirokole kweli. Siku hizi mnatutengenezea vituko. Hii sio kwa nini nalaumiwa? Mara sijui jicho la mke mwenza, mara sijui mbenjo sijui.
Mara sijui kijogoo, mara sijui maziwa ya kuzimu. Yaani shida ni kubwa sasa hivi. Na lazima mapepo ya kufuatilia kwa sababu umevaa alama yao. Ya nini? Sinakuuliza. Eti ya nini? Yaani mnatupa kazi mapepo mengine hatuyamalizi. Hatuyamalizi. Siku hizo walikuwepo watu ambao kwa kweli ukikutana naye kweli ni mlokole. Anavyosalimia. Siku hizi, shida. Mungu anisaidie nipate wawili angalau, niponye wawili. Angalau wawili basi na mimi niondoke nao mbinguni, kama nimeleta wawili tu, kama wengi wamegoma wawili tu basi. Hali ni mbaya. Hasa dhambi ya jeuri imekuwa ndiyo imebeba jeuri kubwa. Tazama mwenzio usoni. Taona jeuri tu inaonekana. Ni jeuri tu. Hiyo dhambi yako umekaa nayo kwa sababu ya jeuri tu. Ungekuwa msikivu ungeshaacha muda mrefu. Muda mrefu. Sasa hivi mpaka naongea siku zote mpaka nalia, sina rafiki bado hapa kanisani. Kwa sababu mwingine akija analeta umbea. Yaani mwingine akija ni umbea tu ukimwangalia. Kwa hiyo nashindwa kuwa na rafiki. Nimebakiza watu wa kusalimiana nao tu, Mungu akubariki kwa kuhudhuria ibada hivyo basi. Lakini nani rafiki? Nani rafiki? Wewe umemwona rafiki wa mchungaji nani? Eti. Yaani na mimi niwe huru kama Paulo na Timotheo at least. Kila mtu ana mashaka, kila mtu. Kila mtu ana shida. Mwambie mwenzio, tubu dhambi yako uwe huru. Maana unajua dhambi yako. Ndio maana wimbo mmetunga. Oh, unajua nani atuonaye? Nani nawaona? Kwa hiyo bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Kwa hiyo ukiwa na urafiki na mtu mwenye dhambi, wewe mwenyewe lazima mambo yako yakwame. Huwezi kuwa rafiki wa mwenye dhambi ukaweza maombi wiki nzima, utaweza. Utaanza kuona unapungua pole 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 pole, unabaki kama mtu tu wa kawaida. Huwezi kuomba. Kwa nini? Rafiki yako mwingine mpaka kwenye simu anaweza kunyonya nguvu ya kuomba. Mimi nakwambia, kwani waombaji humu mmebaki wangapi? Simu yao tu ndio imebaki hapa. Wengine mnanipigia mimi hata hapa hapa kama chatu nataka kumeza kuku. Kwa nini? Yalianzia wapi hayo? Marafiki. Mwisho ukaiga tabia zao. Huwezi kuwa mwombaji. Yaani humu kanisani nikitaka kupata mwombaji naumiza kichwa. Nikitaka kupata mwombaji, yani mwombaji anayeweza kuwasiliana na Mungu, naumiza kichwa. Yaani naumiza kichwa. Kila mmoja ana hatia yake. Sasa unajiuliza hapa, nani humu? Natamani kumwagiza mtu labda kuna jambo hili hebu ombea. Hawezi. Yaani unaumiza kichwa kupata mwombaji. Na yaongea haya kwa sababu si kwamba ninakulaumu, lengo ni kukusaidia. Maana mimi najua ukipona katika ile eneo mambo mengi yatakuwa sawa. Ila ukishupaza shingo usikii basi. Basi. Kishupaza shingo basi. Yohana 8. Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika neno langu. Wewe umekaa na neno gani wewe? Nikuulize. Maana mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wewe umekaa katika neno la nani? Kwa hiyo maana yake hujaumbika kuwa mwanafunzi. Hujaumbika kuwa mwanafunzi. Hii timu ninayokwenda nayo ninategemea ingenifariji sana kama ingekaa vizuri. Nilikuwa nimepata faraja sana. Tukiinua mikono timu hii ya Dar es Salaam peke yake kumwabudu Mungu peke yake, tunaweza kutikisa kijiji kabisa. Maana Roho Mtakatifu anaweza kufurika mpaka watu watakuja kushangaa. Lakini ukiwa na watu wengine humo humo wana majanga nini, yani mnabaki kwa kama maonyesho. Na mimi sipendi kweli kufanya maonyesho, sipendi.
Wahubiri wengi, sitaki nikachezee kijiji cha watu. Sitaki. Sio jambo rahisi uje kusimama kwenye jukwaa mbele ya watu, mbele ya kijiji unaongea, halafu unaongea mambo matupu. Sitaki mimi. Nataka nikiongea niongee neno, huku nikiwa na watu wangu ambao ni mfano mkubwa. Mfano mkubwa. Sasa tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Mbona wanavyojitetea? Shida iliyopo leo ni kujitetea. Hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, najua, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mtendayo. Mliosikia kwa baba yenu. Muulize mwenzio, ulisikia kwa nani? Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahim. Naona hawajaelewa bado. Eti baba yetu ndiye Ibrahim. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahim, mngezitenda kazi zake Ibrahim. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimemwambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahim hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Umeona kazi hiyo? Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda na mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamuyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ibilisi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona hamnisadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii, kwa sababu ninyi si wa Mungu. Walio wa Mungu wanafanyaje? Wanasikia la Mungu. Wewe kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Huwezi kushituka hapo. Walio wa Mungu wanasikia yaliyo ya Mungu. Wewe ya Mungu unajengea hoja, ushituki. Najua kuna watu wameshazoea jehanamu kama vile watu wamezoea kifo. Maana kila mtu atakufa. Sasa mpaka watu wameshazoea siku hizi. Jehanamu ipo lakini watu wamesahau. Mimi nitumie fursa kukumbusha leo, jehanamu ipo. Afadhali ujifunze na ujizoeze kusikia mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Watu wamezoea kutubu kifo kikikaribia, ndio wanatubu. Kutubu kuzuri ni sasa. Walio wa Mungu wanasikia maneno ya Mungu. Ila wa Ibilisi wao wana mkakati mwingine. Huku watu wanapanga mkakati huu wa Mungu, huku wana wa Ibilisi wana mkakati wao. Kwa hiyo sasa ndio tofauti. Kama nilisema juzi, ukianza kujiona sasa hivi huwezi maombi, hamu ya kusoma Biblia kabisa imeisha. Yaani unajaribu kujilazimisha, iko inaisha kulala usingizi. Umeona eh? Unajipima unaona Kingine, hamu ya kutoa zaka imeondoka. Basi tambua wewe mbinguni sio mmoja wapo. Hiyo ni dalili kwamba wewe ni wa motoni. Ni dalili tu. Na mchungaji mzuri lazima nikwambie dalili. Si unajua ukiwa unaumwa tukwambie. Ukisikia una ugonjwa wa kuumwa kichwa na nini, ni dalili ya ugonjwa fulani. Kwa hiyo hivi navyo vina nini? Vina dalili. Wa mbinguni wana dalili. Wa motoni wana dalili. Hello? Mwingine akaniambia ameota watu wamevaa nguo nzuri eti zilikuwa kama sare za kwaya. Watu wamevaa vizuri nguo kama mpya. Alafu wamevaa nguo zimetokeza za ndani, yani wamevalia nguo zingine zimetokeza. Yaani kama imetutikirana fulani sijui nikisukuma. Yaani wameyatundika tutika kiaina, yametokelezea nayo ya mengine, sare juu sawa, lakini yametokezea minguo ambayo sio nini. Alafu hiyo naona ya kuchekea, uone kama ni mbaya sana. Maana yake watu ushuhuda si mzuri. Kwa nje ndio wanaonekana. Ile sare zinaonyesha nje ya bange, si ndio maana yake? Maana sare ni sare kweli. Lakini kuna minguo mingine inafanyaje? Imetokelezea. Hiyo ni jibu. Alo, mnataka Mungu awajibuje? Halo? Kwa nini simekuja msikilize Mungu? Mnataka Mungu awajibuje? Eti watu wengi wamevaa kweli sare nzuri kama vile za kwaya, halafu nguo zingine zimetokelezea. Kwa hiyo nataka ujibiwe. Mimi nakwambia ukienda jehanamu utakuwa na bahati mbaya sana. Mungu anaongea vizuri sana. Na Mungu vingine anawaonyesha wengine huko huko, mnaona wenyewe huko. Hiyo sio kwamba ni ya kwangu nimeonyeshwa, ni mtu tu akaona huko. Sasa imagine kama mpaka Mungu anaongea na watu. Maana Mungu wakati mwingine ananitetea na mimi. Nikiongea sana mimi sasa amezidi. Ila mkianza kuyaona nyie, angalau. Wewe kila siku naota huko chooni, unafanya nini chooni wewe? Kule chooni unakoota upo kule. Unadhani kule umeenda kutalii chooni? Maandiko yanasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Tumekuombea juzi kwa kwenda chooni chooni hivi. Lakini maana yake ni nini? Tumekuanzishia maombi ya kuomba mpaka uone umeoga. Wewe chooni ulifuata nini? Chooni ulifuata nini? Ni kuonyeshwa mahali ulipo kiroho, pachafu. Pachafu. Bwana asifiwe. Unanisikia mtu wa Mungu? Mimi injili yangu ni hiyo. Sina injili ya kuku. Wanasemaje wale kupetipeti eh? Mimi sina injili ya kupetipeti. Ukija kanisa letu la utukufu, ajenda yako namba moja, nataka kwenda mbinguni basi. Kishabiki hapana. Kwa hiyo walio wa Mungu wanaijua sauti ya Mungu. Ila wa ibilisi wanajua mambo ya nani? Ya baba yao tu. Mara ngapi tunaagizana mambo humu, lakini wewe huendi kufanya. Kwa nini? Kuna sauti unaisikia. Hata kwenye kodi kuna watu hawatoi. Kwa nini? Kuna sauti nyingine imewakataza. Maana ni mbili tu. Mungu alipomwagiza Adam na shetani naye alikuja akaagiza, si ndio? Yaani Mungu ameagiza, Adam akaanza kutendea kazi, lakini baadaye na nyoka naye akaja akafanyaje? Naye akaja akaagiza. Lile zoezi halijaacha mpaka leo linaendelea. Kwa nini kodi hutoi? Kwa sababu kuna sauti umeisikiza. Kwa nini zaka hutoi? Kwa sababu kuna sauti umesikiliza. Tumekataza uzinzi, kwa nini unaendelea? Kuna sauti umeisikiliza. Ndio. Tunataka ukienda jehanamu umeenda tu makusudi, lakini uliambiwa ukweli. Kuna sauti. Ukitaka kusoma Biblia hivi unanyonywa kabisa, unashangaa nguvu ya kusoma nini? Haipo. Hai. Ila Facebook unaiweza. Kwa nini Facebook yenyewe ni rahisi? Ndio yenye Roho Mtakatifu Facebook. Ila Biblia ndo haina Roho Mtakatifu. WhatsApp ndo ina Roho Mtakatifu kuliko Biblia. Ushituki tu. Shike mkono jirani, mwambie ushituki. Ushituki kabisa katika hilo. Ukiwa unaota umevaa nguo kifua wazi, unatembea na kasingrendi, unaota unatembea na kasingrendi. Singrendi mnakajua eh? Sijajua kama ndio Kiswahili chake, mimi sielewi, lakini naziona wengi wanaita hivyo hivyo. Ni fulana eh? Hicho ndio Kiswahili kigumu zaidi. Kiona unaota unatembea na hako mbele ya watu, hiyo ni dalili umejivua heshima ya Mungu huna, maana yake. Unaota uko kwenye nyumba chafu chafu, Saa nyingine mpaka mnapishana na paka wengi, mpaka paka mnapitana nao paka wengi humo, mpaka na vimbwa mbwa vingine vinapita, panya nini. Basi ujue hali ulionayo sio nzuri. Kiroho ulipo, wewe sio mtu wa kufanikiwa. Hata wakupakaze jiki ya upako huwezi. Mpaka upate mtu wa kukutoa pale. Bwana asifiwe. Mpaka upate mtu wa kukutoa pale. So kuna watu wanaota hivyo. Ukiwa unaota unaletewa chakula, unahudumiwa tu chakula, huyo sio Roho Mtakatifu. Huyo anayekuhudumia huyo hata kuacha salama. Na lazima akupe kazi. Unaota huko kijijini, maana yake umerudishwa mbali sana. Haya mafanikio ya Dar es Salaam wewe sahau, maana sasa hivi umerudishwa wapi? Kijijini kabisa. Ila hapo una mradi wako. Unapiga kazi vizuri, lakini kile ukiota uko kijijini. Maana unasaidia wenzao kupika na nini kijijini. Maana yake nafsi yako iko wapi? Kwa hiyo yani umekuwa hapa kuna copy original kijijini. Nataka nieleze machache ili ukikwama unajua. Kwa sababu ukikwama lazima kuwe na mojawapo ya haya. Wengine shetani anachofanya amewafunga na kamba ila ndefu. Anaweza kuikaza hapa hapa utoki. Baadaye akiamua anakufungulia. Unaenda kanisani, unajiunga na kwaya tena, unaanza jamani na mimi nimerudi, tuendelee, unaendelea vizuri na nini. Baadaye akiona unataka kuelewa elewa tena, anavuta ile kamba yake, anakaza, anarudisha kwenye mita 2. Nakaa hapo. Watu wengine anakuruhusu mpaka na kahuduma unaanza, unaenda na kamba unayo sasa. Maana haikazi ukaigundua. Baadaye tena navuta, narudisha taratibu, taratibu. Alafu narudi mwenyewe ujue. Maana navuta pole pole, ukitaka kushtuka na legeza kidogo mpaka unashangaa umerudi. Ukitaka sasa kuomba huwezi, uko mita 2 na yeye. Ukitaka sijui nitaanza kazi za kanisa uko kule mpaka kuachia kijisikie. Wale wote ambao unafanya kazi kwa unasikia kufanya kazi baada ya muda ile nguvu inaisha na nini? Kuna kamba bado imekushika. Na kamba hiyo haikuachii mpaka usikie haya ninayozungumza. Mimi sio mganga wa kienyeji, sawa? Najua kuna mtu mwingine kazi yake tu, baba naumwa niombee. Kabla sijaomba neno kwanza. Ili nitakapokuombea nifanye reference ya neno lile nililozungumza. Hizi jumbe zinazopita hizi ndio mwongozo. Hakuna jaribu utakalolipata ambalo haina reference kwenye mafundisho. Kazi yangu ni kurudisha tu, kumbuka somo fulani. Kwa hiyo utaanza kuona nikikuombea utaenda vizuri sana. Lakini tunabandika mkono tu, wala sijui shida yako, wala sikwambii, wewe hujui. Au wewe huwezi kupona. Kwa sababu ndani ya mkono wangu hamna kitu. Mimi nimeambiwa niweke tu mkono. Ila mwenye kuponya ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Mimi sina kazi ya kuponya wala Yesu. Kwa lazima nikuelekeze mambo kwanza ili ujue. Bwana asifiwe. Tulisema juzi tunatubu dhambi kwa sababu gani? Moja ya sababu tunaona dhambi inatengeneza nini? Umbali. Inakuweka mbali na Mungu dhambi. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia tubu ili uwe karibu na Mungu. Usipotubu maana yake unakuwa mbali. Tukasema kingine kwamba yes, ya hiyo hasa hiyo. Kwa sababu inatengeneza umbali. Tulisoma Isaya 59 ule mstari wa kwanza. Biblia inaonyesha kwamba Mungu ana uwezo mkubwa wa kuponya. Lakini ana uwezo mkubwa wa kuponya, ana uwezo mkubwa wa kubariki. Tatizo akiangalia naona bado watu nini? Dhambi hawajaacha. Na yeye ni mtakatifu. Anataka watu wawe watakatifu kama alivyo. Kila akikuangalia anaona bado. Kwa hiyo hawezi kuhudumia. Eti nani anaweza kuhudumia mke wa mwingine? Mwewe kuona hivyo? Mume anafanya kazi, anafanya shopping, analeta mzigo kwa mke wa mwingine. Siku nyingine tena analeta tena mahitaji, imepungua nini? Kitenge analeta mke wa mwingine. Wewe unaweza? Hata kama ni upendo, yule mume atakubali ufanye hivyo? Hakuna mume wa hivyo, labda wewe mtaira. Hata mataira kwenye mambo ya mke wako makini sana. Si Mungu ameandika na wivu? Sasa mimi ni mwenye wivu. Yaani yeye, yaani umemilikiwa na jamaa, alafu yeye ndo aje kuhudumia? Hamna.
Ndio maana nasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Si kwamba sikio lake ni zito mpaka lishindwe kusikia, hapana. Ndio maana ukisoma habari zingine sema zitafakarini njia zenu. Shida ni njia zenu tu. Dhambi naomba umbali. Namba mbili, tulisema hivi, dhambi inanyonya nguvu za kiroho. Ukishaishi na dhambi yoyote, nguvu za kiroho zinanyonywa. Unabaki kama bua tu, huna. Kwa hiyo uko kwenye huduma una dhambi, tutakuwa umeshindwa tu, sio muda mrefu. Wao tuambie ni majaribu, maana watu wengine wanasema unajua mchungaji, ninapitia majaribu mengi. Hakuna. Kuna watu ambao wameamua kujitakasa, maisha yao ni magumu, lakini yuko kwenye huduma kama kawaida. Kama ni mwombaji utaona yuko busy anaendelea. Kama napo ana huduma yote kanisani utaona anaendelea. Mimi nimeona watu wanajitoa, lakini ukipiga hesabu ya maisha yake mpaka unachoka, lakini una bado. Kwa nini? Dhambi ameamua kuiacha. Kwa hiyo anaweza. Kwa nini? Kuna nguvu inayomwezesha ya kimungu. Mimi nilisema juzi, Mungu hakuagizi kufanya jambo usiloliweza kufanya. Lakini wanaojitetea wengi, shida sio unaoniambia. Kuna dhambi sehemu, jipeleleze vizuri. Anaposema zitafakarini njia zenu, maana yake jipeleleze. Shike mkono jirani yako mwambie jipeleleze. Ukiwa mvivu kujipeleleza ndio utatusumbua, utatutesa muda mrefu tu. Kwa uwezo niliopewa na Mungu. Halafu ukilinganisha na huyo Mungu mwenyewe aliyenipa huo uwezo, mimi kazi yangu naweza kukuombea mara moja tu. Pokea baraka hii na ufike mbali kuanzia leo. Nikimaliza hivyo na ukaweza kuishi vizuri, yani baraka utaziona tu. Hatuhitaji kukuombea kila Jumapili ndio upate baraka. Mungu sio dhaifu namna hiyo. Mungu hana charge kama ya betri ya gari. Kila siku tunakuwekea mkono kama ndio tunakuchaji. No! Inafaa utamkiwe mara hii moja tu na unafika mbali. Kwa nini tunakutamkia kila siku mpaka imekuwa sugu? Kwa sababu bado uko njia pando na mambo mawili. Unataka vya huku, unataka na huku. Acha vingine. No. Mwambie, shika mkono jirani, mwambie acha tamaa. Hiyo ni tamaa tu. Vya Mungu nataka na vya ibilisi unataka, hamna. Acha vingine. Mwambie tena, acha tamaa. Mwambie wewe, acha tamaa. Tashikaje mawili bwana? Maandiko yanaongea vizuri kwamba ukitaka vya Mungu ushike sana Mungu. Chagueni. Si maandiko yamesema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni ile miungu tumikieni mpaka mjulikane. Nyabange, familia zetu zina miungu mpaka tumeiacha mpaka inalalamika saa hizi. Hivi na habari, miungu ya familia tulioiacha mpaka sasa hivi inalalamika. Utashangaa kila wakichokoza, oh, Jessica ametuacha. Kila wakichokoza Angel ametuacha, hatumuoni. Kila siku nyingine, ningeongea lakini hamjakamilika. Kwa nini? Yule wa Dar es Salaam yule wa Dar es Salaam hapa hayupo. Unaona? Inalalamika tumeiacha. Sasa kwa Mungu kwenyewe ulikosema umemwacha huyo ibilisi, kwa Mungu kwenyewe hujakaa, unalalamikiwa bure, utakwama sana. Joshua anasema chagueni hivi leo. Kama mtabaki na mizimu yenu, tumikia mizimu mpaka ujulikane. Na hiyo mizimu si unajua na sare, eti Eunice, wewe hujawahi kuona wanatambika? Wana sare zao. Kuna nguo maalum za kutambikia, unajifunga, si unajifungaje? Alafu kuna nyimbo zao. Na wewe nunua sare yako, weka oda ya sare yako na ujulikane. Hata kama uko da, ikiwezekana kuweka online. Siku hizi kuna WhatsApp. Wakianza kutambika hivyo na kuweka online, umeshapiga sare, ambia niko tayari na mimi mniwakilishe. Ndio, ujulikane moja. Sio sehemu zote mbili. Kwa Mungu nataka, kwa shetani nako nataka, utachelewa sana. Chagua eneo moja. Ushauri wangu kama mchungaji, chagua kumtumikia Mungu. Lakini lazima uache tamaa. Hata anayechumbia lazima asichumbie wawili. Huwezi kuchumbia wanne. Mwingine tukamuuliza, we mbona chumbia wanne? Anasema unajua anaweza akakataa mmoja. Alafu akikataa mmoja, wale watatu wale hata kosekana atakayekubali. Sasa si ungefanya tu siku ya kujaribu tu. Anasema mimi wote unao muda gani? Sasa yapata mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa huyu unachati naye Na huyu na chati naye na hawajuani. Sasa wewe una tofauti gani na maraya? Eti ana tofauti gani na maraya mtu huyu? Eti unajua hao wanawake bwana, inaweza kufikia wakati umekaribia eti akakukataa. Kwa hiyo lazima niwe nao wote, afu mwishoni ndio naenda kuamua. Ukichumbiwa na mtu mmoja, kama una mwingine endelea naye. Nataka mtu ambaye hana mwingine, uje umeamua. Sina mafundisha mbinu wa binti. Sasa mtu anakuja anakuongeza unakuwa wa sita. Anakuadi kwenye group limekuwa la WhatsApp. Yaani unaadiwa kwenye group bila wewe kujua. Kumbe wewe ni wa ziada tu. Ndio maana mazungumzo saa nyingine hayako sawa. Sasa hivi amenogeshwa mazungumzo na A. B umewekwa pending kwanza. Ukilalamika sana, halafu anasubiri wakishazinguana na yule mwenzie, maana siku zima saa kuzinguana. Wakizinguana ndo anarudi, unajua unisamee tu, yani nilikuwa busy, kwa hiyo niambie leo mahitaji unayotaka nikutumie. Sijara mwenzio ndo anakutumia sasa. Nataka kula nini? Chips kuku sawa. Na mayai ya zege. Hapo naona mambo safi. Halafu anakuambia unajua ni wewe tu, wala ni muongo wala sio wewe tu. Anao tisa. Lakini mchumba mzuri aje akiwa yeye kama alivyo. Unajua uchumba ulivyo ni kuhamishiana kwenye mioyo. Yaani ukimchumbia mtu akakukubali, maana ameridhia kupokea moyo wako na moyo wako na kuutunza yeye, si ndio? Na mimi nikimpokea kwangu nahamisha moyo wake natunza mimi. Kwa hiyo tunatunziana nini? Mioyo namna hiyo. Ndio maana ukimwacha mtu anaweza kafa. Walishakufa wengi, kwani hujai kusikia? Kafa na moyo wa mtu, kwa nini abaki? Hawezi, kwa sababu unajua akifa mwenye moyo wako sasa na ndo dhamana yako. Ndo dhamana yako. Yaani aliyekudhamini kuishi ameondoka. Na sivyo watu wanasema wewe ndo mdhamini wangu. Sawa kabisa. Mauti na uharibifu husema tumelielewa hilo. Ndio maana mwenzie akiwa na homa na mwenzie huko amegoma kula. Wakipima pressure ya kupanda sio ya kushuka. We ya nini hii? Sasa mimi nashangaa. Alafu anamwambia punguza mawazo. Sasa mawazo atajaribu kupunguza, ataangalia tamthilia, lakini moyoni moyo wake uko wapi? Yule akizidiwa tu huku hoi. Hata kama unaangalia tamthilia zote, lakini mwenye moyo wako hoi. Akikata roho tu, ukipewa taarifa tayari. Kwani mtu ukimpiga risasi kwenye moyo, kinachoanza kufa ni nini? Tumuulize kamanda, mtu akipigwa risasi kwenye moyo, si moyo ndo unakufa kwanza? Unafikiri miguu inakufa saa moja na moyo? Miguu haifi saa moja na moyo. Hata ukipiga kichwa, kikasambaa kichwa, si kimekufa? Hakifi saa moja na nini? Na miguu. Miguu itafuatilia baadaye. Baada ya kuona sasa mawasiliano hayapo, ndo na yenyewe inafanyaje? Inamalizika sasa. Mimi nimewahi kuua, sijui ilikuwa kitu gani. Ilikuwa panya, nikamgonga vizuri kwenye kichwa. Nikaona bado anatupa miguu mpaka inabaki miguu inafanyaje? Ka kichwa mbona nimeshabonda hii vipi? Kumbe shida ni nini? Kichwa kimekufa. Sasa kama kafa mpenzi mwenye moyo wako, si ndio unabaki unamalizikia sasa. Na mtakufa wengi sana. Mwambie mwenzio acha tamaa. Shika Mungu maanishe basi. Je, malaya ni mtu mwenye mume zaidi ya mmoja. Sasa una Mungu, una ibilisi tena. Wewe maana yake nini sasa? Unachanganya vitu. Vazi la malaya unalo na vazi la kirokole unalo, yote mawili anavaa mtu huyu mmoja. Hii inawezekanaje? Inawezekanaje? Tafakari njia zako. Niwasomee kidogo hapa. Yakobo 4:1. Vita vyatoka wapi? James chapter 4 verse 1. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia Ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Naona sasa hapa anasema ukitaka kuwa rafiki wa Mungu inabidi ujitenge na nini? Na dunia. Na ukitaka kuwa adui wa shetani, basi jenga urafiki na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jenga urafiki na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kama unataka upate vya Mungu, kubarikiwa, furaha nyingi, amani tele na ustawi mwingi katika maisha, tubu dhambi kwanza. Hapo utakuwa huru. Na kama usipotubu dhambi, you are not free, na hauko huru. Kwa hiyo huwezi kubarikiwa, ni mtumwa. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nani? Wa Ibilisi. Lakini pia ni mtumwa wa hiyo dhambi. Ndio maana unaitumikia kwa bidii zote, kwa gharama zote. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumwa wa hiyo. Hupati amani mpaka umefikisha umbea mahali pake, kwa sababu ni mzigo umeagizwa, na aliyekuagiza ana nguvu kwako. Kwa hiyo jitahidi uhakikishe umetubu dhambi. You may not be free unless you repent your sin. Hello? Naomba maneno haya yasiwe kama maneno ya kusherehesha. Ikumbukwe wazi, hii ni ibada, sio sherehe. Msemo wangu unasema, misemo miwili. Mmoja unasema, au misemo mitatu. Mmoja unasema, Mungu asiye wa kawaida hamtumii mchungaji wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida hadi watu watakapotambua kwamba mchungaji huyo sio wa kawaida. Msemo wa pili, tutakutana kwenye matokeo. Matokeo yako aina mbili, negative results, lakini kuna positive results. Matokeo ambayo ni chanya na matokeo hasi. Ukisikia vizuri, tutakutana kwenye matokeo. Kwa kuwa yatakuwa mazuri, na mimi nitakuwepo. Lakini kama ni mabaya, ya kwako tu. Vodacom siku hizi wana kifurushi kinaitwa ya kwako tu. Hiyo ni ya kwako tu. You will not share with anyone. It will be yours, but negative results. Naona? Kwa hiyo misemo yangu ni hiyo. Moja, Mungu asiye wa kawaida hamtumii mchungaji wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida hadi watu watakapojua kama mchungaji huyo sio wa kawaida. Kingine, tukutane kwenye matokeo. Alafu msemo wa tatu, gharama ya kujisafisha, gharama ya kujichafua haifanani, hailingani na gharama ya kujisafisha. Kujichafua ni gharama ndogo sana, lakini kujisafisha gharama ni kubwa sana. Ninaomba ninapozungumza, uchafu ulio nao usije ukawa sugu, huenda gharama yake itakuwa kubwa. Nina mfano mimi, kwa kuwa ni mtoto wa kijijini, si tuliishi kando kando ya mto, kwenye mabonde tunalima mpunga pale, na tumekuwa tuna zile nyakati za kiangazi tunaenda tunafukua matope, mle kuna minyoo fulani, tunatafuta vyambo vile, unavua shati kwa hiyo unaingiza mkono mpaka unafika hapa, kwa mpaka kifua kinafika chini, kija kuinua litope likubwa hivi, unalisambaza minyoo mingi mingi, vyambo vile na vikusanya, alafu mitope mguu wote, miguu yote mpaka na kifua chote, tunashinda kifua wazi mpaka jioni. Lile tope tukimaliza kuvua samaki sasa, tumepata au tumekosa, baadaye tunaanza kuogelea kwenye maji, ila hatujisugui na hatuendi na sabuni. Kwa hiyo tukawa tunajisugua nani, tunaogelea tu mle, tukimaliza tunakaa kwenye jua pale. Tunakaa kwenye jua, tunapigwa na jua, ngozi inapauka kama muhogo. Baadaye kama samaki zenu mna tuwili tutatu, mnaenda nyumbani. Mkienda nyumbani jioni mnacheza mpira na wenzio, kwa sababu ni kiangazi, vumbi kama lote. Unachezea vumbi mpaka kwenye meno, nakwambia. Na siku zile hatupigi mswaki. Ukitaka kuongea na mtu wewe mwenyewe unajijua, unapima umbali, kwa sababu utakapomwongelea karibu hiyo harufu anaweza kazimia. Unaona? Hayo maisha.
Kwa hiyo tumeishi namna hiyo. Siku nyingine nilibahatika kupata kioo, kwa sababu kijijini mara nyingine, kijijini siku hizi kumebadilika, sio kama siku zile. Ukibahatika kupata kioo, nikajiangalia, nilikuta kuna madoa kama magamba kama kenge halafu meusi. Nilikuwa sijagundua, lakini nikagundua hivi, nikajaribu kuyasukua hivi, ni magumu hayatoki. Umeona magumu. Halafu siku nyingine sasa tunajaribu kujinyosha namna hii, unasikia humu kuna katika katika, kumbe ngozi ishakuwa ngumu kama nani, mikono yenyewe ukinyosha hivi ni shida. Alafu humu ni hatari tupu. Alafu yes, damu zinatoka jamaa, nakumbusha. Maana pana katika, yani ngozi sio ngozi tena, ni kama kitu tu cha kuchanika. Haya, hapa sasa, hapa ni kenge mzima mzima kama sio mama. Mpaka hapa pote, kwa sababu tulikuwa hatujisugui. Na mama alikuwa hatufuatilii, maana ni watu pia ambao sio wa kuogesha. Siku zile tuanga ni tudogo, tunashinda tu nyumbani wenyewe, hatuna kina sifa au tudogo dogo, tunashinda tu nyumbani. Kwa hiyo sisi tunahangaika tu na kina amani, kina ahadi, siku zingine huko tunahangaika. Sasa siku nyingine tulitembelewa na maaskari pale nyumbani, walikuwa wanakujaga kututembelea mara nyingine, na wakati mwingine walikuwa wanalala pale nyumbani. Walikuja kama watano nakumbuka usiku ule. Tukawapokea kwa furaha. Asubuhi kumekucha, tukaweka moto pale nje angalau tuna, kwa sababu baridi tunaota moto. Tumekaa nao. Sasa kilichoniokoa nilikuwa na sweta moja refu. Kwa muda wote mimi nilikuwa tunaongea lakini mikono maana naogopa. Wale jamaa ukiwaangalia wao mikono soft nini, mimi mpaka nimeficha namna hii. Sasa hiyo hali nikaifuatilia. Siku moja nikakasirika, nikasema hapana, nataka nioge. Kuna vidude fulani vya polini vimekuwa kama, nafikiri sio vya polini, wanaviuza pia, vimekaa kama matango virefu. Vikikauka vinakuwa kama brush. Yes, kama brush. Nikachukua moja nikajikwangua, na acha damu zitoke, nakwambia damu, damu. Nilipojaribu kujisuza na maji, mwili unawasha, ni shida. Kwa hiyo basi nikaachana na hiyo hali. Siku zingine nikashauriwa hivi, ujipake mafuta ya mawese. Nikajipakata mafuta ya mawese nikawa kama kitumbua hivi. Lakini bado ni magumu. Hiyo hali ilinitesa na nilikuja kupona mpaka akili ilipokomaa rasmi. Lakini kujichafua haikuwa gharama. Ila mpaka nakuja kuwa sawa mpaka leo nimekuwa soft namna hii, gharama ilikuwa kubwa sana. Maisha ya dhambi, unaona kujichafua ni very simple, taratibu tu hujui, taratibu tu hujui, lakini utakuja kustukia siku moja uko mbaya sana. Nakumbuka wakati ule mimi ukiplus mwili unawasha, halafu ukikaa kwenye jua, wale chawa wa kichwani wanatoka juu kidogo na wenyewe wanaota jua. Wakipigwa na jua sana wanarudi na hasira, wanakula kichwa ambapo unatamani kukikata. Kwa hiyo ndugu yangu, najaribu kurejea mifano ambayo nimeipitia ya maisha, lakini inafanana na mifano ya kiroho pia. Nina wasiwasi huenda uchafu wako umekuwa mwingi sana. Kuna wakati utakuja kugundua kwamba umejichafua sana. Gharama ya kujisafisha siku zote ni kubwa kuliko gharama ya kujichafua. Unajua hata gari kulitumbukiza kwenye shimo ni rahisi kabisa, wala huhitaji kulipia hata 100. Lakini kulitoa ni gharama sana. Mpaka utafute ma breakdown, sijui mawinchi na nini, gharama. Kwa hiyo rafiki yangu, ninakupenda sana, ninakupenda sana sana. Ninafurahia mafanikio yako ya kiroho kama utafanikiwa, kama utaielewa sauti hii na ukatambua kwamba mchungaji uliyepewa ameitwa na kutumwa na Mungu kwako. Ninakushauri tafadhali, fanya maamuzi ya kuwaza kivingine kabisa kuanzia leo. Waza kwamba huyu ni mchungaji ambaye nimepewa anisaidie. Waza vizuri, mafanikio yatakuja, nina uhakika sana. Ukitaka kufanikiwa, uenjoy duniani, badilika tu, badilika, tutaenjoy duniani, lakini mbinguni tutakuwa wote. Ingelikuwa ni furaha kwangu siku moja nimeingia timu hii yote ninayo pale mbinguni. Nasubiri tu Yesu amalize kukagua wengine, na mimi nimeandaa watu wangu. Namwambia Baba, niko hapa na mimi. Ataniuliza, umekuja na watu wangapi? Nasema nina watu kama 100 na zaidi. Na kule hatusemi kama, tunakuwa na jibu kamili.
Angalau nina watu 100 nimekuja nao. Nafikiri nitapongezwa. Lakini wala atapitia mmoja mmoja, atamshika mkono, atampongeza mmoja baada ya mwingine. Ninaamini. Kwa hiyo natamani kuna jiji moja zuri. Kumekuwa na majiji mengi hapa duniani. Hapa Dar es Salaam ni jiji pia. Kuna baadhi ya maeneo ni mazuri sana. Kuna majiji kama vile Paris. Watu wengine wakipata muda wanakwenda Paris. Kuna maeneo mengine watu wanaenda Dubai. Kuna wakati mwingine watu wanaenda Washington DC. Lakini miji yote iliyopata kujengwa haijaweza hata kidogo kufanana na jiji moja la mbinguni. Lile jiji ni zuri sana. Yesu akasema, ninaenda kuandalia makao ili nilipo na ninyi muwepo. Hii miji mingine mpaka sasa ni mizuri, Paris, Washington DC, Dubai na maeneo mengine ni mazuri, lakini yamejengwa kwa muda mfupi, yamejengwa na wanadamu. Lakini hili jiji ninalolizungumza ni jiji ambalo halijapata kuonekana na mtu. Injinia wake ni Yesu mwenyewe. Litakuwa ni jiji zuri sana. Rafiki yangu, mimi nilikuwa na maisha yangu na kazi zangu na ndoto zangu. Mungu ameniachisha hayo ili nije nitengeneze watu wa kwenda nao jijini. Naomba nisipoteze muda kwa kuongea maneno haya, bali muda wangu uwe ni sahihi kabisa, na ninachokiongea kiwe ni sahihi. Ninakuandaa twende pamoja kwenye lile jiji. Haleluya. Wale tunaosafiri, ukisafiri na kurudi salama ni Mungu. Hata usiporudi sio shida. Ukiishia njiani tunakutana wapi? Jijini. Shida iko wapi? Watu wengine wanaweza kukemea, mchungaji usahau kukemea maroho ya mauti njiani. Tukipata ajali kubwa tunakutana wapi? Jijini. Tena tutakuwa tumewahi. Wale watakaochelewa watakuta sisi tumeshawahi. Simekaa vizuri? Si ndio? Tunda jijini. Jiji zuri sana. Ila tungeomba tubakie ili tuende na mahali pengine. Na waza tuende Kigoma saa hizi, tuende tukapeleke ujumbe wa neno la Mungu. Sipendi nipeleke habari zingine. Hapana. Mimi sina habari yoyote. Na sipendi nikacheleweshe watu kwa habari, kwa mambo kama ya Mungu hivi eti ni ya Mungu wakati sio ya Mungu. Hapana. Nataka iwe injili. Kwa hiyo tunapoenda timu namna hii, ninaomba niende na watu walio tayari kwa kazi. Nashukuru kwa kukubali kuungana nami twende pamoja. Tutakuja, tutajipanga tena. Nataka siku nyingine mniruhusu niwapeleke Mtwara kwa mwanangu wa kiroho mwingine. Kama kwaya, twende wapi? Mtwara, tukatie moyo tena. Natamani tuingie katika lile jiji tukiwa wote tukiwa vizuri. Tukipewa muda wa kuishi, tutumikie Mungu vizuri, lakini tuwe na maisha pia mazuri. Baba yetu ni tajiri mkubwa sana, anatuwazia mema. Ninaomba usimame. Niishie hapa kwa leo. Jesus. Fuata maneno haya pamoja nami. Kiwa umeinua mikono yako. Ninaongea kwa msisitizo kwa sababu sijui litakalokupata baada ya sasa. Kumbuka, huo mwili ni kitu tu kinachokudanganya. Mwili. Mwili ni maji, ni mafuta. Mwili ni nyama nyama tu ambayo ni afadhali bati, ni afadhali hata gome la mti kuliko mwili wako. Mwili si kitu, wala usikudanganye. Alafu matirio yake ni udongo, ifinyangwa kwenye udongo. Ni afadhali unisikilize. Mungu alipolifinyanga li udongo hili, akapuliza pumzi ya uhai. Ndiyo maana unapumua. Mungu amewekeza hewa yake humo ndani. Huo mwili usikuhamishe kwenye mstari. Huo mwili. Kiwa umeinua mikono yako hivi, unajitafakari mwenyewe. Unajitafakari mwenyewe. Na kabla tujaenda pamoja kwa maneno ya pamoja, unasikia una jambo la kutengeneza, wala usimwangalie mtu. Njoo tu, bado hatujaita kuita, hatujachoka kuita. Hatujachoka kuita. Usimwangalie mtu, jiangalie mwenyewe. Maana dhambi yako ina hofu. Inaweza ikawa haijaisha, haijasamehewa. Kumbuka, anayesamehe ni Mungu, lakini ana utaratibu wake. Ameweka madhabahu Ndio anaitumia. Jihoji, alafu pata majibu kwamba sasa napaswa kutengeneza, napaswa kufanya maamuzi. Maamuzi hayo na yawe sahihi kabisa, kwa sababu jehanamu siku ile utakapoingia, watu wanasema tutakuwa wengi, lakini ukweli ni kwamba maumivu ya kwako hayatamuhusu mwingine. Kila mmoja atateseka kivyake. Ninaogopa mmoja wao asiende akatupwa motoni. Ninaogopa, natamani niende nawe mbinguni ufurahi pamoja na watakatifu wengine. Kwa kuwa hakuna mtu aliye tayari kutubu, niombe tu, maana hivi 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 ambavyo huwezi kujielewa na kutumia nafasi. Maandiko yanasisitiza hivi: yeyote atakayenionea haya mbele ya watu, hali kadhalika nami nitamuonea haya mbele za Baba yangu. Atakayenikiri mbele za watu, vivyo hivyo nami nitamkiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Uko hapa, zaka imekushinda, nikupe mlango wa mwisho, yani nafasi ya mwisho. Wewe umekuwa mwizi, unaona ni sawa? Watu wengi wameamua kujitetea. Acha kujitetea. Biblia imenyoka na imewekwa na Mungu. Usishindane na Mungu kabisa. Aliyeandika Biblia sio wewe. Aliyeandika Biblia sio mchungaji. Biblia imenyoka, naomba nirudie. Usishindane na Mungu hata kidogo. Watu wengi wamejitetea. Kasema acha, sijui nini. Hayo maneno hayo wewe, hayo maneno hayo. Sijitetee mpaka mbele za Mungu. Kumbuka unaishi kwa neema tu, alafu bado unajitetea. Hapana. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kwa nini huwezi? Unaona hapo imekushinda hilo eneo. Tafadhali usijitetee wala usishindane na Mungu kabisa. Njoo, Mungu anaita leo. Inawezekana katika hawa akapona mtu, anaweza kupona mtu. Huko hapa Biblia huwezi kabisa kusoma tena. Yaani moyo wa kusoma umeisha, umeisha. Ndio safari ya kifo imeanza hivyo. Kwa sababu Biblia ni neno la uzima. Biblia kuna neno la uzima. Najiona kuomba umekauka kabisa, huwezi kuomba. Njoo, huenda Mungu akakusaidia. Maana hizo ni dalili za kwamba unaenda motoni. Kwa hiyo jioni hii iwe ni jioni njema kwako. Iwe ni jioni njema kwako. Iwe ni jioni njema kwako. Mtu aliyeokoka, mojawapo ya vitu anavyoviweza ambavyo ni vikuu, ambavyo vinamsukuma asipofanya anajisikia vibaya, ni kuomba. Asiposoma neno anajisikia vibaya. Ila wewe huombi, usomi neno na unajisikia vizuri, ulishakufa. Ulishakufa. Na mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge, imeandikwa. Hakitaingia kilicho kinyonge. Wewe si mnyonge, huwezi kuingia. Watakaoingia mbinguni ni wale ambao wanaweza kutembea katika njia za Mungu. Jesus my Lord. Jesus my Lord. Ule wimbo wetu nimetembelea mbali. Ule ndio wimbo wetu kwa mambo kama haya. Ule ndio wimbo wetu kwa mambo kama haya. Na ninyi mwe mnanisoma pia, tuwe tunaenda pamoja ili tukamilishe kazi pamoja kabisa. Jesus my Lord, nimetembelea mbali. Huko uliko ni mbali wala sio karibu. Huwezi kushindwa zaka ukasema uko karibu, uko mbali sana. Huwezi kushindwa kusoma Biblia ukafikiri uko karibu, uko mbali sana. Kwa unahitaji kurudi. Nahitaji kurudi. Nahitaji kurudi. Nahitaji kurudi. Na uliyesimama huko nyuma, wewe uliyesimama huko nyuma, usiwatazame hao kadhani ndio wenye shida. Shida yako ni kubwa kuliko ya hao. Shida yako ni kubwa. Afadhali wameelewa wamekuja, shida yako ni kubwa kuliko hao. Shida yako unaijua pia. Naijua. Kwa hiyo usije ukaangalia tu hao ndio wenye shida, maana kuna jiombea huko. You are not safe, you are not free. Wale wanaoota wako vyooni, si mmoja wapo ni wewe? Wanaoota wamevaa nguo nusu, mmoja wapo si wewe? Wanaoota wako kijijini mara nyingi, si mmoja wapo ni wewe? Hauko salama.
Ikimbie ziwa hilo. Pata maneno haya pamoja nami. Sema, Baba Mungu, ni kama ninakusumbua. Haya ni maisha yangu kila wakati. Wakiita wakutubu, kila wakati nimekuwa mimi. Nitakaa hali hatarini. Moyo wangu unauma. Baba yangu, mbona wengine wameweza kuishi maisha ya kiroho? Mbona wengine wameweza kukataa dhambi? Mbona wameweza? Mimi mbona nashindwa? Ina maana mimi ndo wa jehanamu? Baba nisaidie. Nataka kukimbia. Nataka kumwacha shetani. Kweli nimekwama. Niko mbali nawe. Hali yangu ni mbaya. Nimejitetea. Nimejieleza kana kwamba ni mwenye haki, lakini sina haki mbele zako. Baba nirehemu. Kwa rehema yako tu naomba unirehemu. Niko madhabahuni pako. Angalia moyo wangu. E Bwana wangu, nitakase kwa damu yako. Inioshe kabisa na uovu wangu. Iponye moyo wangu. Moyo wangu upone. E Bwana nisaidie. Ninaugeukia msalaba. Niko tayari kuubeba na kukushuhudia kila nitakakopita. Maana nimeleta aibu ndani ya kanisa lako. Baraka za kanisa hili nyingi nimekwamisha. Uliponiona na hali hii, uligoma kutubariki. Baba, nimekwamisha. Wakati Miriam alipopigwa ukoma, alifungiwa nje ya kambi na msafara ulisimama, haukuweza kuendelea kwa muda wa siku 7. Mimi ni siku nyingi niko nje na kanisa halikuweza kuendelea. Sioni mabadiliko ulioyaongea kwenye madhabahu, sijayaona. Kwa dhambi yangu nimekwamisha kanisa. Niko nje ya kambi na kanisa limesimama, haliwezi kuendelea. Baba nirehemu, nirehemu Bwana. Kweli nimekosea, Niko tayari kugeuka. Nisaidie leo. Nina hasira na shetani. Wewe shetani, wewe pepo, uko ndani yangu, unanitumikisha kuyatenda ya baba yako, yaani Ibilisi. Leo ninakukemea. Niko madhabahuni hapa, nimeomba mwenyewe, imeshindikana, lakini leo niko hapa, ninakushitaki mbele za Mungu wangu. Toka ndani yangu, wewe ni pepo mchafu, pepo mchafu, toka ndani yangu ili niwe safi, niwe wa Mungu. Na leo ninatangaza, nataka kuwa wa Mungu. Sitaki michanganyo mimi, sitaki michanganyo, nataka nibadilike, niwe kama Mungu atakavyo. Baba Mungu wa mbinguni, futa jina langu kwenye kitabu cha uzima, maana kwa dhambi hii nimefutwa. Sasa nirudishe jina langu. Ni ombi tu Bwana, ninaomba niandike tena kwenye kitabu cha uzima, alafu ulifute kwenye kitabu cha hukumu, nisisomeke tena kwenye kile kitabu cha hukumu, nisiwepo, nisomeke kwenye kitabu cha uzima. Nitakuwa mwaminifu nikifuata neno lako kuanzia leo. Roho wako Mtakatifu na anijilie sasa, ili mahali patupu ambapo dhambi imeondoka, Roho wa Bwana akae. Namna hii biti yetu endelee, biti tu. Kanisa zima, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufika mbali. Ukiwa na nguvu simama. Yule ambaye ana nguvu, you have to stand up. Roho Mtakatifu huenda katujilia tena. Roho wa Bwana tembea, pita kwa watu wako wote hawa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, nguvu zako na ziwafunike, watakuwa salama, watafanikiwa katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wingu la kimbingu na liwe juu yako, utakuwa salama mwanangu, utakuwa salama. Wingu la mbinguni likufunike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba Mungu, tazama watu waliokuja mbele hapa. Yeyote aliyemaanisha, maiki yako imekuwa kavu. Mike. Yes. Wote waliokuja hapa, Baba Mungu uliye hai, umeita nao wameitika, wamekuja Bwana. Yule ambaye moyo wake uko tayari, yule ambaye Bwana anasikitishwa na hali hii, umsaidie, umponye kwa jina la Yesu Kristo. Mrejeshe moyo wake Bwana, msaidie awe salama Bwana. Tutaponaje sisi Bwana? Tutapataje kupona Bwana? Kama watu wataki maonyo, wataponaje Bwana? Baba turehemu, turehemu Bwana, turehemu. Mioyo imekuwa sugu. Baba turehemu, Baba.
Ulituma neno lako tupone. Oh Lord, you send your word to heal our disease. You want to heal us. You want to heal us. Lord, oh Lord, oh Lord, umelituma neno lako tupone. Ponya binti yule, ndio maana ninaomba. Ponya kijana yule, ndio maana ninaomba. Ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, ponya Bwana, asirudi mtu bila kupona. Neno lako ni uponyaji. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. E Bwana, e Bwana, endelea kuonyesha milango iliyo wazi maishani mwetu Bwana. Tusaidie mfalme mwema, Mungu wa mbinguni uliye hai, utukufu na heshima ukujilie wewe Bwana, kwa kazi njema ya uponyaji na rehema ulioonyesha kwa watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Kirejea kwenye nafasi.